Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtangaza Tundu Lissu kuwa mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa baada ya kupata kura 513 sawa na asilimia 51.5 kati ya kura halali 996 zilizopigwa katika uchaguzi uliofanyika usiku wa kuamkia hii leo. Lissu amemshinda mpinzani wake Freeman Mbowe ambaye amepata kura 482 sawa na asilimia 48.3, huku mgombea Odero Charles Odero akiambulia kura moja tu. Binti Mfalme Rukia Mohamed alikuwepo kushuhudia zoezi zima la kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Historia mpya ya kisiasa imeandikwa leo na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam. Ni maamuzi ya kutaka mabadiliko ndani ya chama hiki kinachojipambanua kwa ukomavu wa demokrasia ya kweli katika siasa za Tanzania. Ni rasmi sasa kuwa Tundu Antipas Lissu ndiye mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ngazi ya taifa, akisaidiwa na John Heche kama makamu mwenyekiti.
Tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Demokrasia inayotajwa kujengwa ndani ya chama hiki inalazimu Freeman Mbowe kupewa likizo ya lazima baada ya utawala wake wa miaka 21 ambao amehudumu kama mwenyekiti wa Chadema kwa machozi, jasho na damu.
Mimi mnajua ni mfanyabiashara na ninashukuru likizo ambayo nimepewa ya kibiashara, lakini nashukuru hii likizo ya lazima nimepewa kupitia kitu nilichokijenga mwenyewe. Wakati mnyukano umepamba moto, wako watu waliniambia, Mheshimiwa Mbowe, toka tutakuadhiri. Nikasema nitafia kwenye demokrasia.
Wanachama na wafuasi wa Chadema wanasema kuwa ushindi wa Tundu Lissu ni sehemu ya mabadiliko ya kweli ndani ya chama hicho na utawafanya hata wale waliopoteza hamu na falsafa ya chama hicho kurejea upya.
Chama kimezaliwa upya, kinaanza kuwa na nguvu. Yaani kinaanza upya Chadema. Nafikiri hata watu waliokuwa wametoka wanaweza karejea sasa hivi. Kwa tuna imani kubwa sana sasa hivi na Chadema.
Kwa kweli nina furaha sana. Nina furaha isiyokuwa na kipimo. Nina furaha mpaka machozi yanabubujika. Nina furaha sana Heche kushinda. Nina furaha sana Lissu kushinda. Namshukuru Mungu. Najua Chadema inaenda kusimama upya.
Mimi kama Chadema najua Chadema ni hii ni moja. Kushinda kwake ni ushindi wa Chadema.
Leo matumaini mapya nimeyapata, na hata nikirudi kwenye jimbo langu la Nachingwea ambalo lina madiwani 7, lilinituma tuleteeni Lissu.
Uchaguzi huu uliovuta hisia za wengi tangu kuanza kwa mchakato wake umewalazimu wafuasi hawa kukesha wakisubiri matokeo kutangazwa, ambapo mapema asubuhi Freeman Mbowe kupitia kurasa wake wa X zamani Twitter alichapisha ujumbe wa kumpongeza mpinzani wake Tundu Lissu kwa ushindi wa uchaguzi huo kabla hata ya kutangazwa kwa matokeo rasmi ya uchaguzi. Mara baada ya kuchaguliwa kwake kama mwenyekiti mpya wa Chadema, Tundu Lissu ametumia jukwaa la mkutano mkuu kumshukuru Freeman Mbowe kwa kukubali matokeo na uchaguzi na kusimamia ahadi yake ya kuufanya uchaguzi huu kuwa wa huru na wa haki.
Tumefanya uchaguzi ulio wazi, haujawahi kutokea katika historia yetu. Na yote hii tumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu kwa sababu aliahidi hivi.
Hali ya usalama wa eneo hili unaendelea kuimarishwa na vyombo vya ulinzi kama ambavyo aliahidiwa jana na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro, licha ya hofu kubwa iliyozuka kwa wanachama waliofika hapa.
Tukaona mapolisi wengi sana wakijaa maeneo haya. Kati ya uchaguzi wa mwaka juzi haukufanyika kama wa jana, lakini sisi tukaendelea kuwa na hamasa, tukaendelea kuwa wapole, tukajinyenyekea hapa.
Tumelala huku maeneo tukisubiria uchaguzi.
Chadema kwa sasa inakabiliwa na jukumu la kuunganisha wanachama wake ambao walichukua upande wakati wa mchakato wa uchaguzi na kuhakikisha wanajipanga kuingia katika mapambano mapya kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2025. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Rukia Mohamed huyo akitujuza yaliyojiri kule Mlimani City wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo unatazama YouTube tayari utakuwa umeona tuna ugeni mkubwa tu hapa studioni, na si wengine ni Patenus Niyegira pamoja na Saidi Msonga, wao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibuni sana.
Asante.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Bila shaka. Wow.
Ukitazama hali ilivyokuwa, shauku ya watu toka jana mpaka leo asubuhi na mchakato mzima, Saidi, unaweza kutuambia nini kutokana na mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya Chadema?
Chadema kama chama na hasa kikibeba nembo ya demokrasia, nadhani mchakato mzima tunaweza tukautafsiri kwenye neno hilo la demokrasia, kwa maana ya kwamba kama taasisi wamefanya kitu ambacho unaona hata mwenyekiti aliyechaguliwa amekitaja kwamba ni cha kihistoria, hakijawahi kuwepo katika chaguzi za chama hicho tangu kianzishwe. Na hii ni wazi kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza umekuwa na ushindani hasa kwa nafasi ya juu ya mwenyekiti wa chama, kwa sababu tangu mwaka 2004 ambapo Freeman Aikaeli Mbowe aliingia na kuwa mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chaguzi zilizofanyika baada ya uchaguzi huo 2004 kwa maana 2019, 2013, 14 na zilizofuata mpaka huu wa sasa hivi 2025, unaona kwamba nyingi hazifanani na hichi kilichotokea mwaka huu, kwa maana ya kwamba hazikuwa na hii amsha amsha, hazikuwa na hii hali ile ya kuvutana kihoja, kuonekana kwamba watu wa chama kimoja lakini wana tofauti za kifikra katika kuliendea jambo moja. Haya hayakuwahi kushuhudiwa, na ndio maana unaweza ukaona kwamba hata wafuatiliaji wengi wa siasa na waliokuwa wanaiangalia Chadema wakaona kwamba imefanya vitu ambavyo haijawahi kuvifanya, na wakahisi kwamba pengine vinaweza vikasababisha hata chama chenyewe kama taasisi kikajikuta kwenye wakati mgumu, kwa maana namna ambavyo wafuasi na makada walivyojigawa. Na hili limedhihirika mpaka katika matokeo ya uchaguzi huu, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa kura ambazo washindani wawili walizipata, mwenyekiti anayeondoka Freeman Aikaeli Mbowe kura 400 takriban na 82, wakati Tundu Antipas Lissu kura 513.
513.
Unaweza kuona kwamba ushindani ulikuwa ni mkali sana, kama tofauti ya kura 31 hivi baina ya wawili hawa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa watu 31 ndio wamefanya maamuzi ya kuamua nani kati ya Tundu Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe anakuwa mwenyekiti wa chama hiki. Sasa hii inadhihirisha wazi kwamba ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, lakini pia demokrasia ya kufanya uchaguzi katika mazingira ya uwazi, katika mazingira ambayo vyombo vya habari vimeruhusiwa kuweza kuripoti kila kitu kinachofanyika kwa muda wote wa mkutano mkuu, pia ni jambo ambalo limeandika historia ya kipekee, kwa sababu halijawahi kushuhudiwa hivyo katika vyama vingi vya siasa hapa Tanzania vyenye usajili wa kudumu vikifanya matukio yake muhimu kama haya katika mazingira ya uwazi kiasi ambacho tumeshuhudia Chadema wakifanya mwaka huu. Kwa hiyo haya yote kiukweli yanadhihirisha kwamba uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wenye kishindo cha kipekee, lakini pia umeacha alama ambazo nadhani ni somo kwa vyama vingine vya siasa nchini Tanzania.
Kabisa. Crown TV tulikuwa mubashara pale kuanzia wanaanza mpaka wanatangaza matokeo. Niyegira, ni baada ya miongo miwili sasa tunashuhudia mabadiliko ndani ya Chadema, na sasa manake tunaona sura mpya inakuja. Mabadiliko haya yanatoa taswira gani katika maendeleo ya demokrasia ndani ya Chadema?
Kwanza inaashiria kwanza kuhitajika kwa damu mpya, lakini pili inaashiria kubadilika kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya mambo. Namna ya utawala wa Freeman Aikaeli Mbowe umekuwa ni utawala ambao umejengwa kwa misingi ya diplomasia ya ndani sana, ambayo inaakisi mazungumzo, inataka watu washirikishane, wakae, Kuna sehemu anafanya compromise, kuna sehemu inakuwa hivyo. Amekuwa ni kiongozi mwenye mchanyato huo na hisia za namna hiyo.
Mm.
Sasa mabadiliko mapya haya yanayokuja yanakuja na mtu ambaye ni mtu wa hamsha hamsha, ni mtu ambaye naye ana picha ya kuangalia mambo yafanyike there and then.
Mm.
Ni mtu ambaye angalii kulia wala kushoto katika kila anachokiamini, na kwa namna ambavyo tunamfahamu unaona wazi wazi kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kifikra yanaanza, kuna mabadiliko makubwa ya kimtindo wa kuweza kukabiliana na wale ambao anawaita wapinzani wake au wale ambao anasema ni watu ambao anapambana nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye amejitanabaisha namna hiyo na katika kipindi chote yuko hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kama ni crossroad kwamba wametoka kwenye hali fulani sasa wanaelekea kwenye hali nyingine. Ni sawa na kuilinganisha kama alivyokuwa anasema yeye Tundu Lissu kwamba Musa ameshawavusha bahari ya Shamu, sasa Joshua sasa ndo anawapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Mm.
Na ukijua kipindi hicho Joshua anawapeleka kwenye nchi ya ahadi, Joshua, Waisraeli walikuwa wagumu wakali kiasi fulani, walifika sehemu wakasema, we jamaa, ungetuacha kule Misri tukala maminyama yetu yale, ungetuacha utumwani, ungetuacha na matatizo yetu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini Joshua aliendelea na mpaka wakafika kwenye ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna falsafa nyingi, kuna staili nyingi, na tutegemee siasa na fikra ya siasa kubadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu kwanza Tundu Lissu ni mtu anayependa hoja na anayependa mijadala na asiyelala na yule ambaye anapenda mitandao ya kijamii na vyombo vya habari.
Mm.
Kwa hiyo tutegemee kubadilika kwa mambo mengi ndani ya Chadema, lakini na ndani ya siasa za jamii ya Watanzania.
Mm. Tutegemee pia uchaguzi wa kitofauti mwezi wa 10.
Utakuwa tofauti sana mwezi wa 10, kwa maana unajua unapokuwa mwenyekiti wa chama unabeba maono ya chama, lakini pili unasimamia misingi yote ya chama na watu wanakutazama wewe.
Mm.
Kwa hiyo ukisema twende kazi, kazi inaenda. Kwa hiyo tutegemee, kwa sababu Tundu Lissu kama atagombea yeye hatujajua, kwa sababu ni swala la kamati kuu kupitisha nani atakuwa mgombea, japo mategemeo ya walio wengi ni kwamba atagombea pia naye urais.
Mhm.
Sasa hapo tutegemee kwamba mziki utakuwa mzito.
Mm.
Unaweza ukaangalia kipindi alipogombea miaka 2010 na 20, ilikuwa 20 10 na
Mm.
2020.
20.
20, yes.
Mm.
Uliona upepo wa siasa na mijadala ilivyobadilika.
Mm.
Kwa hiyo hii ya kipindi hiki nafikiri itakuwa ni zaidi ya
Mhm. Nilipenda ujibu swali la mtazamaji wetu huko YouTube kwamba ilikuwa ni timing mbaya kwa Odero.
Haikuwa timing mbaya, lakini nadhani ndivyo uhalisia wa demokrasia ulivyo, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni haki yake kulingana na katiba ya Chadema kuchukua fomu na kuwania ile nafasi, kwa sababu unapokuwa mwanachama wa taasisi ya kisiasa kama hii ilivyo Chadema, maana yake unapata haki za kikatiba za kuchagua na kuchaguliwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wakati wowote ambapo fursa ya kuchagua na kuchaguliwa inapojitokeza na mwanachama yoyote akaamua kuwania hizo ama kuitumia hiyo haki yake, anakuwa yuko katika njia sahihi na wala anakuwa hajafanya kosa lolote. Isipokuwa tu demokrasia yenyewe sasa inapokwenda kufanya kazi yake, ndio tunaweza tukaona matokeo. Na imekuwa ni bahati nzuri Odero amepata kura moja ambayo wengi tunasadiki inawezekana ni kura ya kwake mwenyewe, lakini inawezekana hata sio ya kwake mwenyewe, kwa sababu utakumbuka mwenyekiti anayeondoka Freeman Mbowe alikuwa akitaniana na mwenyekiti wa sasa kwamba wewe umenipigia kura, wewe kura, waambie waandishi wa habari kwamba umenipigia kura.
Mm. Ni kura yake. Mm. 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 Yeah. Mm. Kwamba amepigia, yeah.
That means kwamba kuna uwezekano kwamba hata mgombea mwenyewe akaamua kumpigia mgombea mwingine kama anaona kwamba kuna nafasi ya kufanya hivyo na mwenyewe nafsi yake ikamridhia kufanya hivyo, lakini kwa sababu imetoka kura moja na haijulikani ilipigwa na nani, asilimia kubwa ya imani inatutuma kwamba ni ya Odero mwenyewe.
Mm.
Lakini niseme tu kwamba hiyo kura moja yenyewe pia imedhihirisha kiwango kizuri cha demokrasia ndani ya Chadema, kwa sababu imewahi kutokea katika baadhi ya chaguzi tena hapa hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Kuna wagombea waliwahi kulalamika wakasema tumekwenda kwenye kura mimi na mke wangu, lakini kwenye kile kile chumba ambacho ndo tulienda kupiga sisi hata kura zetu hazikuonekana. Sasa katika mazingira kama hayo unaweza ukaona kwamba kitendo cha hii kura moja kuonekana, bado tunaweza tukasema kwamba Chadema wanahitaji kupewa maua yao, kwa maana ya kwamba walimtendea haki Bwana Odero, walau hiyo kura yake moja ikadhihirika mpaka dakika ya mwisho kwamba aliipiga na imeonekana.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kitendo kizuri kikweli, lakini kiujumla katika masuala ya kuwania nafasi hizi nadhani Mtu yote mwanachama unapoamua kutumia haki yako lazima pia uangalie na ujitathmini na upime uone kwamba unao uwezo, unao ushawishi, kwa sababu swala la uongozi nalo si swala tu la kwa sababu kuna fomu zinatolewa pale basi yoyote yule aweza kwenda na kuchukua na kuwania uongozi.
Okay. Mm.
Lazima wewe mwenyewe kabla hujaenda ujitathmini kwamba unao uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu ambayo unahitaji, unao ushawishi wa wale ambao wanatakiwa wakuthibitishe kwa kupitia sanduku la kura kuweza kukupa hayo madaraka. Kwa hayo yote ni mambo ya msingi ambayo kila mtu anayetaka kutumia hiyo haki anapaswa kuyatazama. Kwa hiyo inawezekana Bwana Odero hakuliangalia hilo, lakini na kama unavyofahamu hata fomu alichukua kama baadaye hivi, baada ya wawili hawa kuonekana wakivutana, akawa kama ni mtu tu aliyekuja kutaka kuonyesha kwamba si jambo la, yani uchaguzi wetu sio mbio za farasi wawili, isipokuwa ni haki ya kila mwanachadema, ni haki. Kwa hiyo hata wengi kwenye vyombo vya habari, hata mijadala ya wanachama wenyewe wa Chadema, ulikuwa huwezi kulisikia jina la Odero hata likizungumziwa. Inadhihirisha wazi kwamba ni mtu ambaye hakuwa na ushawishi mkubwa, si tu ndani ya Chadema lakini hata nje ya Chadema hakuwa na ushawishi huo. Kwa hiyo inaonekana hiyo kura yake moja ni haki yake ya msingi kulingana na uwezo aliokuwa nao na ushawishi aliokuwa nao.
Ameibuka dakika za jioni.
Bila shaka.
Patenus, Mbowe amempongeza Lissu mapema hata kabla matokeo ya uchaguzi hayajatangazwa. Ni kwamba alikuwa ameshaona upepo unavyoelekea
Alishaambiwa, kwa maana alikuwa na wakala kwamba matokeo yako hivi, na kwa kuwa kukuwepo mangumashi kwenye uchaguzi huo, hakuwa na haja ya kusubiria mpaka mvua zichwe au zinyeshe au zikauke.
na wakala wake.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, amefanya hivyo kutambulisha kwa umma wa Tanzania na ulimwengu kwamba wale waliokuwa wanasema ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo hamna demokrasia, si kweli. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba kile alichoahidi kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki na wawazi kimetekelezeka. Na alisema kwamba watu wanasema niondoke, lakini mimi nataka wanachadema waniambie nipumzike wenyewe. Kwa hiyo moja ya sababu za kuingia kwenye kinyang'anyiro ni kupima upepo huo kwamba je, wanaosema nipumzike ni wanachadema family? Kwa hiyo kwa kuwa limetekelezeka, anasema sasa nifanyeje? Na ndio maana amekubali bila kusubiri mwenyekiti wa uchaguzi kutangaza rasmi na mambo yakawa hivyo. Nigusie kidogo jambo la Odero.
Last born wanamuita.
Yes, sidhani kwamba hakuwa na timu ambayo alikuwa anafanya nayo kazi inayompa tumaini kwamba utachaguliwa. Alikuwa nayo.
Sisi tulifanya naye mahojiano hapa akasema ana uhakika kabisa atashinda.
Ndio, alikuwa na timu ya watu ambao walikuwa wanaratibu masuala mbalimbali, wanamhakikishia kwenda kwenye chombo cha habari hiki kuzungumza, wanafanya hiki na kile. Kwa hiyo niseme kwamba ni muhimu sana tukapunguza na kile tunachoweza tukakiita samani kwa jina hili, unafiki fulani. Ukiwa na mtu mwambie mapema yani. Mwambie sitakupa kura wewe. Ila kuna unafiki fulani, yani kura katika, yani tuseme katika demokrasia, tusifikiri kwamba kura zinapigwa tu kwa sababu you make good speech na nini na nini. Kuna namna umekuwa umewagusa watu katika utendaji wako, wanakumbuka hayo. Na hayo yasipokuwepo, mambo yanakwenda hivyo. Lakini mimi ninapenda watu tuwe wa kweli tunapokuwa na wagombea kusudi mambo ya kuwa last born, unajua katika mtiririko ule, na ukimsikiliza jana alivyokuwa anauza, anajiuza pale.
Kabisa.
Alikuwa ni mtu ambaye unategemea angalau kura 5 basi. Ila watu tumetengeneza sura fulani hivi yani tumemnafikia mpaka dakika ya mwisho.
Na makofi tulipiga.
Na makofi tumepiga. Alafu sasa kura ambavyo zimetoka ndo anajua I was the last, I was the only general niliyekuwa naimba wimbo wa ukombozi nikifikiri nyuma wapo, kumbe walishaondoka siku nyingi.
I say.
Naam.
Mbega Masaka anasema Odero asijione mnyonge, mapambano ndivyo yalivyo, ajipange wakati mwingine. Nataka kusikia hili kutoka kwenu nyote. Hatuwezi kupingana na ukweli kwamba katika shamra shamra hizi za uchaguzi ni kama kulikuwa na mpasuko kiasi kadiri ya watu wengi ambavyo wanasema kama kulikuwa na makundi na nini. Na jana tulikuwa na mjadala kama huu hapa na vijana wa Chadema, nikawauliza kwamba itakuwaje baada ya uchaguzi Kuwarudisha tena watu pamoja kama ilivyokuwa awali. Na wote kwa kauli moja wakasema wao wana kauli mbiu kwamba tunachagua mmoja na tunabaki wamoja. Nyinyi kama wachambuzi na wazoefu wa masuala ya siasa, mnadhani itakuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kuwarudisha tena wanachadema kuwa pamoja na umoja?
Nianze mimi niseme kwamba ni kweli mgawanyiko umekuwepo. Na ukiangalia hotuba za wawili, anayeaga na anayepokea hicho kiti, wamekiri kwamba kuna maumivu, kuna watu katika mchakato mzima wameumizwa. Wengine wameumizwa na taratibu za chama za kuwakata, wengine wameumizwa kwa sababu walikuwa wanamuunga mkono mgombea fulani, wametukanwa, wamedhalilishwa, wamevunjia na heshima. Wameomba, yani ameomba kwamba angalau kuwepo tume ya ukweli na maridhiano kuweza kutibu hivyo vidonda. Sasa ni rahisi kiasi gani itategemea mambo makuu mawili. Moja, mwenyekiti Tundu Lissu mteule kama atakuwa na uwepesi wa roho na mwili katika kuyakubali kwamba yaliyotokea si ndwele, kwa sababu katika viongozi atakaohudumu nao kuna wengine waliotangaza kwamba wamuungi mkono, wanamuunga mkono fulani. Je, yuko tayari kuendana nao vizuri na kuwakubali na wakafanya kazi? Hilo ni la kwanza. Lakini kwa upande wa pili, watu wenyewe wale ambao wamepatwa na hayo maumivu wako tayari kiasi gani kusema kwamba ilikuwa ni taratibu za kidemokrasia, ni vurugu za kidemokrasia, na hivyo uchaguzi umeisha, tuendelee kuwa pamoja na tujenge chama chetu. Sasa hiyo itategemea na wao watakavyokuwa wamejitafakari kuanzia uchaguzi, matokeo yalipotoka sasa hivi mpaka kufikia kesho, kwamba lugha zinazoendelea ni zile lugha za kuendelea kudogodesha na kucheka kwamba da, we ni last born, eh? We umepigwa hiki. Yani kama zitakuwepo lugha za pamoja za kwamba ilikuwa ni mapambano ya kiuchaguzi yameisha na lazima mshindi angepatikana na mmoja angeshindwa, basi tuendelee kuwa pamoja. Tulioambiana yalikuwa ni mambo ya chaguzi. Kwa hiyo tuache tusonge mbele. Tuombe labda kama wanavyosema kwamba tuna huo usemi waliousema jana na ile ya kwamba no hate no fear, tuombe iendelee kutamalaki ndani ya chama. Na navyoona kuna dalili za watu kuvutika upya kuanza kuingia kwenye Chadema, lakini pili na wale ambao walikuwa wamenyongonyea kuanza kukubali ukweli. Kwa hiyo kikubwa wakubali ukweli, wakubali matokeo, ndivyo siasa ilivyo. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Wajipange, wasonge mbele. Na kidole kimoja kivunji chawa.
Ndio.
Kwa nyongeza tu ni kwamba kama alivyosema mwenzangu, wanao wajibu na hasa viongozi walioingia sasa madarakani. Na ninaweza nikasema kwa jicho la kiuchambuzi kwamba angalau ni rahisi kutibu majeraha yaliyosababishwa na kampeni kwa namna matokeo yalivyokuja. Na kama ingetokea upande wa mwenyekiti aliyoko madarakani kuendelea kubakia madarakani, manake angeshinda yeye, pengine hali ingekuwa ni tofauti, kwa sababu uhalisia ulivyokuwepo baada ya wawili hawa kuchukua fomu ni kwamba kundi kubwa la wafuasi na wanachama hasa nje ambao hawashiriki kwenye vikao vya kimaamuzi walionyesha wazi kumuunga mkono mwenyekiti mpya wa sasa wa Chadema, na wakawa wanataka kwamba waone kwamba anaipata hii nafasi. Lakini pia mwenyekiti aliyopo akaonesha katika hotuba yake siku ile ambapo watu walikwenda kumuomba nyumbani kwake kwamba awanie ile nafasi, akaonesha kwamba anayo dhamira ya kulinda baadhi ya tunu za chama hicho ambazo alihisi kwamba inawezekana kwamba watu ambao wako kambi ya pili ambao wanashindana nayo ni kama vile hawajazitendea haki. Na hiyo ndo ikadhihirisha kwamba kulikuwa kuna mpasuko wa kifikra baina yao. Lakini wafuasi wao walikwenda mbali zaidi na walitoa maneno mengi na udhaifu mwingi wa viongozi wao wa pande zote mbili, kiasi ambacho sasa tulikuwa tunafuatilia sasa tukasema kwamba hii kitu haitakuwa na afya sana kwa chama chenyewe cha Chadema, na kwamba hata uchaguzi utakapomalizika itabidi wawe na kipindi cha mpito cha kuweza kutibu haya majeraha, kwa sababu kuna mtu ni mjumbe labda wa kamati kuu au ni kiongozi wa mkoa fulani, aliwahi kutoa kauli fulani aidha kwa kuandika kwenye mitandao ya kijamii ama kutamka mahali kwenye vyombo vya habari ama kwingineko, na wale kambi ya pili ina maana walisikia yale maneno na inawezekana kwa wakati ule yaliwauma. Alafu leo baada ya matokeo kutokea, kwa sababu ushindi umeenda upande mwingine, unawaza sasa yule mtu ataishi vipi na wale watu. Inahitajika ukomavu, na hasa kwa uongozi ambao umeingia hivi sasa, kwa sababu wenyewe nadhani hauna Kingi cha kupoteza isipokuwa tukukubali kwamba wale waliotamka, walioyasema wayachukulie kwamba ilikuwa ni sehemu ya kampeni za uchaguzi, kwa sababu hii kitu iliwahi kutokea ndani ya Chadema ingawa haikuwa katika sura kama hii huko nyuma. Kwa mfano mwaka 2013 kuna baadhi, wakati wanataka kuelekea kwenye uchaguzi wa 2014, kuna wanachama waandamizi wa Chadema waliandika mkakati kwa ajili ya uchaguzi, wakaita mkakati wa mabadiliko, na hao walikuwa ni kina Profesa Kitila Mkumbo. Kaandika ule mkakati wake ambao ye mwenyewe alipoitwa kwenye kamati kuu alisema ni kweli yeye ndo aliandika, na ile ilikuwa ni kama kwa Kiingereza wanaita SWOT analysis report. Yani ni kwamba alikuwa amechambua kuonesha strength za Chadema, akaonesha weakness za Chadema, akaonesha opportunities zilizopo na threat. Alafu mwisho sasa akaweka mapendekezo kwamba kulingana na umahiri walionao na umadhubuti walionao, lakini weakness walionayo, fursa zilizopo na vitisho vilivyopo, ni nani anaweza akaja akaishughulikia hiyo SWOT, huo uchambuzi aliokuwa ameufanya. Kwa hiyo ndo wakawa point watu kwamba tukimuomba fulani awanie hii nafasi anaweza akayafanyia kazi haya tunayoyahitaji. Kwa hiyo baada ya ule bahati mbaya ule mkakati ukavuja kabla ya kuingia katika mchakato rasmi wa uchaguzi, na ulipovuja kwa bahati mbaya sana ukatafsiriwa kwamba ni usaliti, na wanachama wote wakaamini kwamba ulikuwa ni usaliti unaolenga kupindua uongozi bila kukubaliana na ukweli kwamba ulikuwa ni mkakati wa kiuchaguzi. Sasa ile ilitokea na ulizimwa, kama unakumbuka, wakafukuzwa kwenye chama waliohusika na kuandaa mkakati ule wa uchaguzi, kina Kitila Mkumbo na wengineo, kina Zitto Kabwe na kadhalika, Samson Mwigamba na nini, wakafukuzwa ndani ya Chadema na kuvuliwa nyadhifa zao zote. Kwa hiyo uchaguzi ulifanyika, haukuwa na amshamsha zile ambazo zilitarajiwa. Lakini uchaguzi wa mwaka huu angalau ndo kwa mara ya kwanza, ndo maana hata Tundu Lissu amesema kwamba tumefanya uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza haukuwahi kuwa umefanyika katika chama chetu, kwa namna tu walivyouendesha, kwa maana kwamba ile ile mikakati ya kiuchaguzi kama ambavyo walikuwa wamefanya kina Kitila Mkumbo wakati ule ikaitwa usaliti, ndio ambao yalikuwa yanayozungumzwa katika uchaguzi wa mwaka huu, ambao sasa ndio watu wakasema mbona hii sasa itawapasua hii.
Yeah.
Lakini sasa ndio maana nasema kwamba viongozi waliochaguliwa hivi sasa wanatakiwa wachukulie hili jambo si usaliti, kwamba wale watu walikuwa na maoni tofauti kama walivyokuwa kina Kitila wakati ule, sio usaliti. Ule ni mkakati wa kisiasa wa kikampeni, ambapo unapokwenda katika hatua yoyote ile ya uchaguzi, mambo kama yale ni mambo ya kawaida kabisa kutokea. Kwa hiyo mtabishana na mtatofautiana, lakini mwisho wa siku lazima mkubaliane na maamuzi yaliyofanywa na wale wafanya maamuzi kupitia sanduku la kura, na yale mengine yote miachukulie kwamba ilikuwa ni sehemu ya uchaguzi, ili waweze kuponya haraka hayo majeraha ambayo yamesababishwa na huo ulioonekana kama ni mpasuko. Na kwa kufanya hivyo kutawasaidia sana, kwa sababu mwaka huu 2025 ambao wao wamefanya uchaguzi wao ni mwaka ambao ni wa uchaguzi mkuu. Na kama unavyofahamu tayari vyama vingine washindani wao wameshatangaza wengine wagombea wao na wengine wameshatangaza nia. ACT Wazalendo Dorothy Semu ameshatangaza nia.
Kabisa.
Chama cha Mapinduzi kimeshamtangaza mgombea wake kwa nafasi ya urais wa Jamhuri, urais wa Zanzibar na mgombea mwenza. Kwa hiyo tayari Watanzania wameshaanza kuwajadili hao watu na kuwatathmini kuona kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakafaa kuchaguliwa ama vinginevyo. Kwa hiyo ina maana kwa Chadema wanatakiwa watumie hasa uongozi wa sasa hivi muda mfupi kwa kadri itakavyowezekana kuponya majeraha haya, na hayo majeraha watayaponya kwa maana ya kwamba kukubali na ukweli kwamba ilikuwa ni swala la siasa za uchaguzi, wazikie hapo, alafu baadaye wawaunganisha watu wote pamoja kwamba yale yote kama alivyosema mwenzangu yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo, kwa sababu wana kazi kubwa mbele yao ya kutafuta wagombea wa nafasi za udiwani kwa nchi nzima, nafasi za ubunge kwa nchi nzima, jambo ambalo sio la siku moja wala wiki moja.
Tugange yajayo.
Ni jambo ambalo litawahitaji umakini mkubwa na utulivu wa kuamua kwamba ni nani atakiwakilisha chama katika maeneo gani ya nchi, na huyo mgombea awe na sifa kidhi ambazo zitawashawishi wapiga kura, si tu ili mradi kwamba tumeweka wagombea 10,000, 20,000 katika uchaguzi, lakini hao watu wanazo sifa na ushawishi wa kuweza kuchagulika. Kwa hiyo ni lazima utulivu unahitajika katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo muda wao mwingi zaidi ina maana utakuwa ni katika kujipanga katika eneo hilo, kwa sababu ndio kwanza wanaingia ofisini. Kwa hiyo ndio maana natoa wito kwamba swala la kutibu majeraha linapaswa kuwa la muda mfupi sana kwa kadri watakavyoweza, na hiyo wataweza ikiwa kama wao wenyewe kivitendo na kwa maneno wataamua kufanya hivyo, kwa sababu wazungu wana kauli yao, wanasema action speak louder than words.
Na hapo umezungumzia kazi nyingi tu kubwa ambazo wako nazo. Tumzungumzie sasa mwenyekiti.
Lissu. Katika sera zake mambo mawili makubwa ambayo nadhani yamestick kwenye akili za watu wengi. Katiba mpya ya Tanzania, lakini mabadiliko ndani ya Chadema. Wanaweza kutimiza, tuanze na hili la katiba mpya, labda wanaweza kuishupalia hii ajenda ndani ya hii miezi michache iliyobaki kuelekea uchaguzi mkuu? Maana jana tulikuwa na vijana hapa wakasema kwamba wana movement yao pia kwamba bila katiba mpya hatuwezi kufanya uchaguzi mkuu.
Binafsi kama mchambuzi natofautiana kidogo na mtazamo wao kwa sababu ya uhalisia. Kwa muda tulionao, manake huu ni mwezi Januari na kiutamaduni uchaguzi umekuwa ukifanyika mwezi Oktoba. Kwa hiyo tuna miezi 9 tu ya kushughulika na jambo la katiba mpya.
Kabisa.
Ni mchakato ambao pengine unahitaji zaidi ya mwaka mzima kuushughulika nao, kwa maana ya mambo ya maoni na kadhalika, bunge maalum. Yani kuna mchakato mrefu ambao naamini kwa muda huu hauwezekani kabisa kusema utaweza kufanyika. Kwa hiyo hata ile kauli mbiu ya kwamba no reform no election, bila mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi.
Hakutakuwa na uchaguzi. Yeah.
Inawezekana sio kwa maana ya kwamba Chadema watasusia. Ndio maana nimeona kwamba pamoja na kwamba wamesema hivyo, lakini wamesema kwamba viongozi wale wajumbe waliokuwa kwenye mkutano mkuu watakaporudi katika maeneo yao waanze kujipanga kutafuta wagombea, kuhakikisha kwamba chama kinasimamisha wagombea wenye ushawishi ili waweze kushinda katika maeneo hayo. Maana yake ni nini? Kwa lugha nyingine ni kwamba Chadema inajiandaa kushiriki uchaguzi. Lakini hiyo kauli wanaoisema kwamba inawezekana ikawa ina tafsiri tofauti, kwamba kwa sababu reform hazitafanyika basi wanawaandaa pia kisaikolojia wanachama wao kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Sio kwa maana hautafanyika, uchaguzi utafanyika, lakini wao wanamaanisha kwamba hakutakuwa na uchaguzi kwa maana kwamba wasitegemee kwamba wanaweza wakashinda katika mazingira ambayo wao wanaona kwamba pengine hayawezi yakawapa nafasi ama fursa sawa za kuweza kushinda. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa na maana hiyo, kwa maana ya kwamba ndio maana nikasema ni jicho la kiuchambuzi kwamba no reform no election haimaanishi uchaguzi hautafanyika na wala haimaanishi kwamba Chadema haitashiriki.
No election.
Itashiriki, lakini tayari inawatengeneza kisaikolojia wanachama kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu mazingira yatakayotuingiza kwenye uchaguzi tunaona kwamba bado hayajawa sawa. Lakini pia ni kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinatia ugumu ni mfumo wetu wa marekebisho ya katiba na sheria zetu. Haya mambo kiutaratibu huwa yanafanywa na bunge. Sasa ukiangalia bunge lilivyo la sasa na ile akidi yake na wale washiriki wenyewe wa bunge, unaona kabisa nafasi ya Chadema kufanya chochote kitu ili kwamba kutokee mabadiliko hayo yanayohitajika ni ngumu, na hata kama ikitokea wamepush na kweli bunge likasema sasa twendeni tukafanye mabadiliko hayo. Kuna kipindi fulani huko nyuma niliwahi kuzungumza katika vyombo vya habari mapema sana miaka ya nyuma kidogo, nikasema kwamba nadhani kipindi hiki cha 2020 kwenda 2025 kwa aina ya bunge tulionalo si wakati mzuri wa kufanya mabadiliko ya katiba. Ni kwamba vyama kwanza vipambane kuhakikisha kwamba vinapata wajumbe watakao kuwemo ndani ya bunge ili liwe kama lile bunge ambalo lilikuwepo kipindi cha nyuma ambalo lina fikra na mitazamo tofauti tofauti. Alafu hapo sasa ndo zijengwe hoja za katiba. Lakini kama watu wangelazimisha kipindi hiki ndio katiba mpya iandikwe, na kama ingetokea labda Chama cha Mapinduzi kikasema hebu sasa huu muda ndo tuutumie kutekeleza yale wananchi wanaoyataka, pengine ndo watu wangepata katiba ambao hawaitarajii zaidi, kwa sababu ingeenda kuamuliwa na watu ambao tena wangesema baadaye basi huu mchakato ndo mbovu kabisa ambao kwa nini sio mbovu kwa maana kwani content ingekuwa mbovu, lakini ni mbovu kwa maana ya kwamba wangehisi kwamba hauna ushirikishaji wa wadau wote wa siasa. Na hii ni jambo muhimu sana, kwa sababu si swala tu la kuwa na katiba mpya, lakini ni swala la kuwa na maridhiano na ule uhalali wenyewe wa jambo lenyewe, na ule uhalali unapatikana kwa kuonekana kwamba ni wakina nani walioshiriki katika zoezi kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndio maana kwa mtazamo wangu naona pamoja na kwamba wana hizo hoja na kwamba bila uchaguzi, bila mabadiliko hakuna uchaguzi na kadhalika na kadhalika, lakini naamini Chadema hii itakwenda kushiriki kwenye uchaguzi kwa mazingira yatakayokuwepo na sheria zilizopo kwa sasa, na nafasi ya kufanyika kwa mabadiliko kwa kweli ni ndogo, na inawezekana wasipoteze muda sana katika eneo hilo. Ni bora wapoteze muda katika kutafuta wagombea wenye ushawishi katika mazingira hayo hayo yaliyopo, waende wakawanie, na wakifanikiwa kuwashawishi wapiga kura na wakachaguliwa, wakiingia katika bunge, sasa hapo ndo wanaweza wakawa na nafasi ya kuwajenga hoja zao kuhusiana na swala hili la mabadiliko ya katiba, na kama itatokea mchakato, basi na wao pia watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya yale mawazo na fikra zao kuwa ni sehemu ya hicho kitakachokwenda kujadiliwa.
Pateno Lissu aanze na mabadiliko gani ndani ya Chadema?
Siwezi kumsemea anze na mabadiliko gani kwa sababu moja, mimi siko huko.
Sio mwanachadema. Lakini unaona anasema anataka mabadiliko ndani ya chama.
Lakini yeye ndio anasema anataka mabadiliko ndani ya chama, na alisema ni mambo gani? Alisema moja, mfumo wa uchaguzi wa ndani, ikiwa na maana ya kubadilisha muda wa watu kugombea nafasi hizo na kukaa kwenye nafasi ndani ya chama, ikiashiria kwamba angalau aweze kupata watu wengi waweze kushiriki kwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Lakini jambo jingine ambalo nadhani ni kubwa sana ni jambo la fedha ndani ya chama, uchumi ndani ya chama. Maana shughuli zote za kujenga chama kuanzia ngazi ya msingi kwenda mpaka ngazi ya kitaifa ni shughuli inayohitaji fedha. Kwa hiyo nadhani swala la kwanza kubwa ambalo anatakiwa anze nalo ni kuwa na sensa ya wanachama wote na kuhakikisha amewatengenezea mfumo kwanza wa kulipa ada zao kwa wakati, na baada ya hapo kuangalia kama wanaweza wakaanzisha vitega uchumi vingine, na hiyo ni mipango ya muda mrefu, sio ya siku hizi chache zilizopo. Nikigusia kidogo alichokuwa anazungumza ndugu yangu hapa, nadhani kwa kauli alivyoisema na kwa ambavyo wamekuwa akizungumza, no reform no election, alikuwa anazungumzia mambo mawili: mabadiliko katika tume ya uchaguzi, wakihitaji tume huru ya uchaguzi, lakini la pili katika katiba mpya. Sasa leo amerudia mara tatu na amesema yeye ana kauli moja, hana ndimi mbili. Kwa hiyo nitegemee wakiingia kwenye uchaguzi, Tundu Lissu atakuwa ameonyesha usaliti wa kauli yake akisema, kwa sababu hicho ndicho maana, na sioni kama alivyotoa hesabu za wakati na inavyokwenda mchambuzi mwenzangu, ni dhahiri kuja kubadilisha tume, kuja kubadilisha, kufanya mabadiliko yoyote yale yanahitaji mkono wa bunge. Hayahitaji maridhiano ya hapo nje tu, yanahitaji mkono wa bunge. Sheria ipelekwe, pendekezo ipelekwe, sheria bungeni, bungeni ijadiliwe, ipelekwe, ipitishwe na kadhalika. Silioni hili likitimia kwa mazingira ya kawaida, na kwa kuwa aliyokuwepo wamekuwa wakimtambua kwa kusema kwamba amekuwa mlegevu, tunaingia kwenye chaguzi wakati mambo hayapo, tunazungumza kauli za namna hiyo hazisimamiwi, hazitekelezwi hivyo. Kwa hiyo nategemea yeye atasimamia kweli kweli. Kwa hiyo ni kipimo chake cha kwanza, ni kipimo chake cha kwanza uchaguzi huu. Wakishiriki katika uchaguzi huu na kwa hali hii ilivyo, basi tutajua ni kauli za kisiasa kama zingine tunazotoa.
Sawa sawa, tuna dakika kama moja hivi. Muunganiko wa Tundu na Heche unaweza kuleta chachu gani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu?
Niseme kwanza, hawa ni watu ambao ukiwasikiliza kwa karibu, namna yao ya kufanya vitu ni kama inaendana, ni kama moja hivi. Sasa nina wasiwasi mwingine mkubwa kwamba moja, hamasa itakuwa kubwa kwa sababu wakiamua kwamba sasa tunaingia tunaingia, wakiamua tuingia tuingie. Sasa linalonipa shida ni kwamba taasisi haziongozwi hivyo kwa kauli hizo. Zina mambo mengi yanabadilika kama alivyosema mchambuzi mwenzangu. Yaani utajikuta unahusika kuingia kwenye uchaguzi. Kwanza wewe mwenyekiti na timu yako mnaweza mkasema tusiingie, lakini watu wenyewe wamekuwa na ndoto za kuwa viongozi. Wamejiandaa kwa zaidi ya miaka 3, miaka mingine 5, wengine 6, wengine yani wamewekeza katika watu. Kwa hiyo unapowaambia tusishiriki, tayari unaanza mgogoro. Kwa hiyo kunahitajika kwa kweli lugha ya kipekee sana ya kwanza kutafsiri kauli hizi tunazozitoa majukwaani katika matendo, na je, zina uhalisia, na kwa siasa yetu na kwa namna tulivyo tutaweza. Kwa hiyo nafikiri ana kibarua kigumu, kwanza kuzimega na kuzitafsiri. Ana maana gani anapozungumza kauli za no reform no election, maanake ni nini? Ieleweke, ifahamike. Na anaposema kwamba tumekuwa kwenye chama, mtangulizi wake amekuwepo kwa miaka 20 hawajachukua dola, wanataka wachukue dola, ana maana gani? Yaani kuna mambo mengi sio mepesi vile kama ambavyo tunayaona yakisemwa na kuimbwa na kuchangamkiwa. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia, wanachama na wafuasi na wapenzi wa Chadema, kupokea mazingira yatakavyoruhusu. Tujiandae kisaikolojia.
Sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.